Mmeanza kunisumbua. Aya, huyu na yeye ni Waiguru. Waiguru, nataka msikie, nataka msikie muone.
بابا. هلو كاثرين، كيف حالك؟ كيف ماما، بابا؟ كيف انتي baby؟ كله كويس؟ وين انتي؟ ما في كلام أنا كلام انتي. إذا يروح كينيا كلميني أنا. انتي ما في حتى تسوي message واحد؟ خلاص انتي انسى أنا. يلا إن شاء الله كله كويس.
Hi ladies and gentlemen, you are watching the Ivano TV and I'm your host Catherine. So guys, let's talk about Rosa. Rosie, huyu ndio mnamuona kwa screen ni Rosie before a trade, before apate fame. Na hii picha ingine yenye mnaona hii side ingine ni sasa after fame. Guys, wacheni niwaambie kitu. In every, yani kila mtu as long as you live unakuanga na past yako. Whether ilikuwa good ama ilikuwa bad. Trust me. Kila mtu ako na ile story yake. So, Rosie ako na watoto, bwanake anamtaka warudiane. Rosie amesema, maybe Rosie amesema hataki, lakini we don't know what she is up to behind the curtains. Because up to now she might be, for the sake of the kids guys, eh? Yani sisemi warudiane, lakini nasema for the sake of the kids. Like guys, wacheni niwaambie, kuna watu niliona kwa comment section wakisema walilea watoto bila baba yao, mama yao, na at the end of the day after watoto kukua wakubwa, watoto walitoka wakaenda kutafuta baba yao. Alafu unaona ni maboys. Guys, do you know boys? Maybe what I can say ni vizuri, na by the way wacheni niwachanue, as long as you live, hata kama uko na msichana, uko na kijana, huyo msichana wako, huyo mvulana wako, mtafutie mahali ununue. Siku hizi kuna mashamba legit za 150,000. So mtafuta tu mahali, hata kama hutawahi kaa hapo, tafuta tu mahali ununue for the sake of, na utakuja kunikumbuka siku moja. So guys, wacheni niwaambie, we don't know the story of the, we don't know the other side of story guys. Tuambiane ukweli tu. Tunaweza kuwa tunaambia Rosie, oh Rosie rudi kwa bwanako, oh Rosie usirudi kwa bwanako, Rosie enda ukasomee London, Rosie we usirudi kwa Mwarabu, Rosie usifanye hivi. Hmm? But guys, acheni niwaambie, it is not that easy as you think. Rosie sahi as we speak ako in a dilemma. Kuna watu nimeona wakisema oh Rosie alikuwa sijui hizo miaka zote pia yeye alikuwa analalalala na wanaume wa kila aina. It is not all about kulala na wanaume. Wacheni niwaambie, kuna vitendo zingine unaweza fanywa na mwanaume pia wewe ukachukia wanaume wote. Believe it or not, especially kama uko na watoto. Eh? Ukiangalia hii picha vizuri guys, eh? Hii picha ni ya Rosie before and after. Uniambie kama alikuwa anapitia, kama hakuwa anapitia. Maybe huyu mwanaume alikuwa anamtesa chini ya maji. Ona vile alikuwa amekonda. Hawa guys. Some marriages in marriage, marriage is not that easy. Wenye wanakaanga kwa marriage ni wale wajinga. Marriage kuna kuanga na challenges mingi kwa marriage. Hmm? Si hata wewe ulikuwa unaona mamako na babako vile walikuwa, unataka kuniambia walikuwa wanakaa throughout wakiwa happy? There is no way, and a marriage without a conflict is not a marriage. Lazima walikuwa wanazozana. Hmm? Kulikuwa kunafika mahali unasikia tu wakiteteshana. So guys, wacheni niwaambie Rosie, wacheni tuachane na Rosie, yeye ndo anajua. Juu guys, kama anataka kurudi, hatuwezi mwambia asirudi. Hmm? Maybe watoto kila saa wanashinda kuuliza daddy, daddy, tunataka daddy. Hmm? Juzi mnaona ni watoto wakubwa. By the way guys, hii maisha sio rahisi. Na ukipata time ya kutesa, we tesa tu. Mimi what I can tell Rosie saa hii, wacha tu aenjoy. Kama ni kwenda huko kwa Animal Game Park, wacheni aende. Maybe hakuwahi ona mtu wa kumpeleka.
Kama ni kukaa saa hii freestyle, hata akitoa nguo akae kwa nyumba ajifungie tu peke yake, akule keki, akunywe ile expensive wine, afanye nini, aende kwa bathtub, aende wapi, aende kila mahali, at least I enjoy. Bora ni enjoy, pu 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 pu. Maisha marefu nisipo pa pa pa. Hey! Ha, hata kama sijui, Lakini hii ya Rosie, ai, huyu mtoto ameteseka. Na guys, acheni niwaambie, wakati wa Mungu ukifika unakuanga umefika. If Jesus says yes, nobody can say no. If nobody can say no. Hey! By the way guys, mimi napenda tu vile Mungu amecome through, lakini not forgetting the Arabs. I will never ever forget about Rosie's Arabs bosses. Juu kama sio wao kumchukua picha pale kwa airport, na hiyo picha, hiyo video ikaenda viral, Rosie ange trend. Ni watu wengi sana wenye, guys, acheni niwaambie, sio Rosie peke yake. Wakenya wanajituma pale Gulf. Unapata hata mtoto anakutemea mate lakini unamuona ni kama mtoto wako. Mtoto anakuchapa lakini unamuona tu ni kama mtoto wako. For the sake of, yani ulipwe tu, Umalize tu. Like right now guys, sijui kama nitawaonyesha. Mimi mnajua niliambia boss wangu sitarudi. So boss alikuwa amenipigia sijui ni juzi, akanisalimia tu nikasema, oh, mmeanza kunisumbua. Aya, huyu na yeye ni Waiguru. Waiguru, nataka msikie, nataka msikie muone.
بابا. هلو كاثرين، كيف حالك؟ كيف ماما بابا؟ كيف انتي بيبي؟ كله كويس؟ وين انتي؟ ما في كلام. أنا كلام انتي. إذا يروح كينيا كلميني أنا. انتي ما في حتى تسوي message واحد؟ خلاص انتي انسى أنا. يلا إن شاء الله كله كويس.
Si unaona kama boss wangu, they were very nice. They respected me, I respected them. Mimi nilikuwa napenda watoto wao, walikuwa wananipenda. Unaona vitu kama hizo. Lakini siwezi leta kwa social media. Wakati wa Mungu ukifika, unakuanga umefika. I'm so happy, not only Rosie, but I know some of the Kenyans. Wako wengi, eh? Wako wengi sana wenye wanafanya kazi vizuri, sio Rosie peke yake. Wakenya wamejituma pale. Unapata hata mtu apumziki, anapigiwa makelele, anafanyishwa kazi times 2, lakini yeye akasiriki kwa sababu anapenda kazi yake. So guys, me, I'm so happy for you guys, especially for my Kenyans who are working in Gulf countries, because you are representing us so well. And ningetaka kuambia muombe, maombi, pray, pray and read your Bible every day. Usitake kuingia kwa TikTok kila siku. Kumbuka Mungu, kumbuka mahali Mungu amekutoa, kumbuka mahali Mungu amekufikisha. Hapo tumefika Baba, ni nguvu zako, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Like right now si kuna Mwarabu anakuja nini? Date 12. Naenda airport, mnaona nikibomoa nywele na nimebomoa nywele yangu ikiwa poa. At least I want to represent myself so well, eh? Mpaka nitavaa hampaya for the sake of huyo kadama mwingine akirudi tena asikuwa anateswa akiambiwa sijui tunavanga nguo vibaya, eh? Nataka nivae, eh? Nivae nguo ni kama niko Saudi Arabia bado. Lakini itategemea vile wao watakuja wakivaa. Kama second day nitaona first day wakiwa wamevaa Kikenyan, pia mimi nitavaa Kikenyan. But I'm doing it for the sake of huyu kadama mwenye wanakuja na yeye, wasiseme huyo kadama alikuja kama anakaa sijui malaya sijui nini. Nataka nivae vizuri, alafu nivae hampaya. Oh, oh my God, oh my God, Jesus. Who are Jehovah, Jehovah turns Nasikia vizuri, eh? Yaani huyo Mwarabu tutapiga. Unajua Waarabu wa Qatar sio the same na Waarabu wa Gulf wa Saudi Arabia. Hmm? By the way guys, achani niwaambia, I was to return January. So maybe naendelea na kutafuta mtu, najaribu tu kuona vile nitafix boss wangu. Yaani mimi huwa nawahurumia. Kwa sababu last time, okay, I'm not going back to Saudi Arabia, but she don't know, they don't know whether I'm not going because they paid ticket, walinilipa pesa ya vacation, yani walinifanyia shopping. Si mliona walinifanyia shopping ilikuwa mingi sana. Si mliona tuli unbox na nyinyi. So aki nasikianga tu vibaya, but singewaambia kama sirudi nikiwa kwa nyumba yao. Because mama alilia akaniambia nisiwaambie hata kama ni wazuri. Hmm? Because last time vile mama alikuwa ananikujia airport, waliona watu vile walikuwa wanakufa. Yaani watu wanagojea tu maiti. Hmm? Imagine last time niliendaka nyumbani lini last time? Nilipatanga mamangu kama asha faint, alilia akalia akalia. Unajua sasa nilikuwa na mom, dad, alafu auntie yangu na shosh. So wao hawajui kama mtu akiingia kwa ndege anaendanga offline. So walikuwa wanalia wanalia. Alafu nilifika saa 5 asubuhi. So wakalia wakalia, wanaona tu bendera za red, alafu maiti, watu wanalia. Sijui mamangu, unajua mamangu machozi yake, mamangu anakuanga kama mimi by the way. Kulia tu bure. Hmm? Alikuwa analia, sijakufa, ninakuja. Hmm? In fact lakini vile aliniona, ai, ungeona ni kama alikuwa amejifanya. By the way guys, vile aliniona, imagine losing, si niliwaambia we are only three. Hmm? Sisi tumezaliwa tu watu watatu. I'm the first born. Sister yangu sahi ako form 1, kabro kako class 3. We are only three. Hmm? We are only two girls and one boy. Wenye mlikuwa kwa Thanksgiving yangu si mliona. We are only three. So unajua sasa mamangu, ai, mimi ndio maana nawaambianga tu muniombee. Siku moja tu nipate nimezaa ma triplet ama ma contract, aki muniombee tu. Vile watu wanasemanga ati mtu hawezi hata manage, aki mimi nitawalea hata kama nitakuwa nawapea maji. Aki please, ukiomba tu nikumbuke. Sema tu nipate ma triplet ama nipate ma contract. Mimi hata aki niombeeni tu please. Mimi napenda watoto. Si mnaonanga vile naendanga mpaka kwa children's home. Yaani mimi sijui nasikianga aje, afadhali nisaidie mtoto kuliko mtu mkubwa. Imagine sijui nasikianga aje. Kwanza nasikianga vibaya sana. Kwanza nikiona mtu akitesa mtoto, nasikianga vibaya sana. So by the way guys, mnajua nyinyi hamjuangi kama niko na mtoto. Niko na boy mwenye alisoma kwa nini yangu akasema, "Mom, I missed you. I was wondering." Ai, mtoto wangu anajua kizungu bwana, mpaka ananishinda. By the way guys, mimi I was not good in English. Me I'm good in mathematics, physics, lakini English sijui, hata mamangu anasemanga ajui vile mtu kama mimi anaweza kuwa ajui English. Yani I don't like English. Hmm? Si mnaona kama shule ziko wapi vitabu zangu? Kama shule nasomea CPA. Na CPA si mnajua inakuanga na 6 stages na ni 3 years. Hmm? Na nasikia vizuri sana, lakini ile challenge yenye niko nayo ni naenda shule, natoka shule, narudi kwa nyumba, lazima niwaekee videos. Nyumba yangu hata sina house girl. Hmm? Yaani unajua hata kama sina house girl, siwezi nunua washing machine. Siwezi nunua dishwasher, siwezi nunua dishwasher hata kama mimi ni songo aje. So hata kama niko na washing machine, niko na vitu kama hizo, yaani nasikia tu nimechoka, sija refresh akili. Lazima nikuje hapa niharakishe niwaekee videos. Maybe kuna mtu anataka tufanye show, maybe kuna mtu anataka nimpeleke kwa agent genuine, maybe kuna mtu anataka nimwendee airport. Yaani unapata nimechoka. Maybe kuna event, maybe kuna mtu anataka ako na event anataka niende nikamchukulie video. Ai, ninasikia nimechoka.
Lakini we kama uko my friend, wacheni niwaambie, kusoma ukiwa mkubwa sio rahisi. Sio rahisi. Mnaona hata nimebomoa nywele ndio niende nikanini huyo Mwarabu anipate kama niko fresha barida, Steve Simple Boy. Hey! So guys, au wisi nitafukuzwa hapa kwa plot guys. Hao watu watanifukuza. Lakini guys, I wish you all the best. I will pray for you, pray for you as well. Pray for your family back at home. Pray for you, for the family you are working with. Pray for those kids. Ambia Mungu akuonekanie, mwambie akuambie, niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Oh yes, haleluya, amen. Saa zingine unasikianga tu uko in a spirit, yani you want to pray. Sometimes you just want to sing, eh? Sometimes you just want to cry. Sometimes you just want to laugh. Yani unaendanga tu na mamoods, eh? We ushakuwa in that situation guys, unaenda tu na mamoods, Sometimes you want, oh my almighty Father, we come before you, oh my God Jesus, eh? Unasikia tu ni kuimba, eh? Adamu na Eva walitenda dhambi ya siri, tunda lile walikatazwa, tazama walikula. Kanaimbangwa hivyo ama kanaimbangwa aje? Kanaimbangwa aje? Kuna nyimbo nyingi sana sana za ni salama rohoni mwangu, nionapo amani kama mshwari, ama nionapo shida, ingawa shetani atanitesa. Ai! You guys, mkuje Kenya tuimbe, tutakuwa tunaenda kutembea mahali, we sing for Almighty Father, we pray, we do give thanksgiving, tunamwambia asante Mungu, ni kwa maana mahali tumefika, sio kwa nguvu zetu, sio kwa nguvu za Waarabu, sio kwa nguvu za wazazi wetu, bali ni kwa nguvu zako. Oh, haleluya Jehova. Kuna watu wengi wanatupangia mabaya, lakini hayo mabaya yatawarudia. Semeni amen. Eh? Hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chako itakayofaulu. Ai, waambie hata wafanye nini, What they will do to you, it will definitely happen to them, or else kuna kitu inaitangwa back to center. Back to center. Hey, by the way guys, I'm supposed to book for a cat. Inaitangwa assessment test. Oh my God. And nimekumbuka tumeambiwa twende na passport colored photo na mimi sina. So guys, I have to cut this video, niende nipigwe hiyo picha, hiyo passport. Alafu guys, I will be back again with Jackson 254 TV. Tutakuwa tunawatumbuiza pale, tutakuwa tunawaambia mambo ya oh my God, how to tackle your vile, yani nitakuwa nawaelezea vile mkifika Kenya, oh my God, mutasikia. Yani huku Kenya nasema namaanisha kuna joto, kuna mvua, sijui kuna nini. Yani chakula ni fresha barida. Ukitaka machungwa hakuna kukula ya fridge tena, unaenda kwa shamba unachuna. Yani ambieni Waarabu, Kenya ni raha starehe. Tumebarikiwa in terms of farming, livestock, poultry business, lakini ile kitu inakosekana Kenya ni pesa. Ambieni Waarabu huku kwetu kuna kuanga evergreen. At least hata mudownloadie video, mudownloadie picha za kutoka kwa Chrome, umuonyeshe, umwambie kwetu ni huku. Oh my God, kwetu ni pesa ilikosa. Ai! Nyinyi hamjui hawa Waarabu. Oh my. Anyway guys, thank you so much for watching unto this far. Please, we urge you to subscribe, like, share, and turn on the notification bell in case you are new to our channel. And guys, I love you so much. Bye bye. Until next time.